Naam, mwanamichezo, karibu sana popote pale ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu tuzungumze michezo kama ilivyo kazi yetu sisi Mpenja TV kila itwapo leo ni kukuletea wewe taarifa za kimichezo na vile ambavyo natamani kusikia na kufahamu kuhusu kinachoendelea kwenye michezo Tanzania bara na pia kule visiwani. Huwa tunafanya hivyo. Tunafahamu kuwasikiliza wachambuzi, lengo ni kufahamu kile kinachoendelea kwa kupata ufafanuzi yakinifu baada ya mechi ama kabla ya mechi. Vingi tunafahamu hapo. Nazungumza na mzee wa data Ramadhan Mbwaduke. Leo tunazungumzia kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya Vipers ambao unakwenda kuchezwa pale Uganda, mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi. Simba anakwenda kuingiaje kwenye mchezo huo? Vipers wakoje? Je, Mwalimu Robertinho kuwafahamu Vipers ni sababu ya Simba kuwa na nafasi kubwa ya kupata ushindi? Vipers imebadilika kiasi gani kipindi ambacho Robertinho alikuwa anaifundisha na mpaka sasa ambavyo hawako na kocha Robertinho Oliveira? Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama, niko na Albert Mringo. Tuzungumze na Ramadhan Mbwaduke. Taarifa nzuri kwamba tunapewa dhamini mnono na Silent Ocean. Hawa ni mabingwa kusafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania na Afrika Mashariki na Kati pasina ubabaishaji wowote ule. Njoo Kariakoo 2020 tuko nao. Tuzungumze na Mbwaduke, kuna mengi ya kufahamu na kujifunza hapa. Karibu sana mwanamichezo. Mzee wa data, zimepita siku kadhaa hatujaonana. Nimefurahi kukuona leo.
Nami pia nimefurahi sana kukuona Shehe.
Sawa. Umependeza.
Nawe pia.
Asante. Mbwaduke, nataka tuzungumze kuhusu michuano ya kimataifa. Tuanzie kwanza hapa kwa Simba Sports Club ambaye tayari washaanza safari au tayari washaelekea pale Uganda kwenye mchezo dhidi ya Vipers. Hawa Vipers ndio ambao watu wanaona kama Simba anaweza kupata ushindi nje na ndani kwa michezo yote hii miwili. Kila mtu anazungumza la kwake, anataka kupata ufahamu mzuri kuhusu hawa Vipers, namba walizokuwa nazo, uwezo wa wachezaji wao na aina ya soka wanalocheza. Simba wanakwenda kutegemea kupata mchezo wa aina gani?
Kwa ujumla kama ilivyo kawaida katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, ligi ya mabingwa hatua ya makundi, kwanza kwa ujumla tu huwa hakuna timu rahisi, hakuna timu nyepesi, manake vivyo hivyo kwenye mechi hakuna mechi nyepesi. Na hatua ya makundi tofauti na watu wengi wanavyofikiri kwamba unajua ukicheza nyumbani kuna namna ya kucheza, kucheza ugenini. Mimi naona hizo sio dhana sahihi, kwa sababu hatua ya makundi ni ligi. Yaani kote mwisho wa siku unatakiwa upate pointi 3. Wanachanganya na knockout stage, yani ile hatua za mtoano. Mtoano kwa kanuni za CAF, bao la ugenini lina nguvu zaidi kuliko la nyumbani, hasa pale inapofikia mahala matokeo yenu yamelingana. Kwa hiyo mwenye bao la ugenini anakuwa na advantage zaidi. Ndio maana hata Simba iliwahi kutolewa mfano na UD Songo kwa faida ya bao la ugenini la UD Songo walipopata hapa 1-1 sare, kule ilikuwa barren draw ya bila bila. Lakini pia Jwaneng Galaxy kule Simba alishinda 2-2 kama unakumbuka msimu wa 2021-22. Lakini Dar es Salaam Simba wakafungwa 3-1, ikatai 3-3, matokeo yakalingana. Mabao ya ugenini ya Jwaneng Galaxy yakawabeba. Kwenye makundi ukiweza unatakiwa upige kote. Yeah. Wala sio swala lile kucheza kiujenje ujenje kimehesabu mehesabu kwenye makundi, mimi ninavyofikiri hapana, kwa sababu unachotakiwa ukiweza ushinde, ikibidi basi uambulie hata sare, kwa sababu mwisho wa siku unachotaka uambulie points, kwa sababu hii ni ligi yenye timu 4, mechi 6, 3 mzunguko wa kwanza, 3 mzunguko wa pili, tunaweza kusema hivyo. Sasa Simba inakwenda kucheza na Vipers uwanja huko Katende, huko St Mary. Vipers ni timu mpya katika hatua ya makundi ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tangu waanzishwe hawajawahi kwenye hatua ya makundi.
Timu mpya
Naweza kusema ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo nikisema mpya namaanisha kwenye michuano hii kufikia hatua ya makundi. Miaka nyuma washakushiriki hawajawahi kufika hatua hii ya makundi. Nani alifanya hivyo? Ni kocha wa Simba Robertinho. Aliwezesha kwanza, ilichukua ubingwa kwa kuweka records ikifunga mabao mengi 69 ambayo katika ligi kuu ya Uganda, yani msimu uliopita akiwa Vipers, kocha huyu wa Simba Robertinho Brazil aliwezesha kufunga mabao 69 ambayo ni record katika ligi kuu ya Uganda. Tangu 2010 hakuna timu iliwahi kumaliza ligi ikiwa na mabao 69. Kwa sababu nakumbuka KCCA washawahi kufunga mabao 61, 57, Vipers wenyewe washawahi kufunga mabao 56, lakini msimu uliopita Vipers wamechukua ubingwa akiwa na mabao 69 kwa sababu ya utundu wa ufundi wa kucheza wa mwalimu Robertinho ambaye ni muumini wa direct football, mpira wa moja kwa moja ambao kanuni yake ya msingi, kila pasi lengo iende mbele mbele, sio pasi za pembeni, sio pasi za nyuma. Kila mpira Uende kwenye final third ya mpinzani, kwenye eneo la mwisho la mpinzani, ugombewe kule, wakiokoa ije second ball inatumiwa. Wasipoweza kuokoa wapinzani, manake inatumiwa, inapatikana nafasi ya kuweza kupiga mashuti mfunge mabao. Kwa mtindo huo unafunga mabao mengi, na kimsingi michuano ya Afrika mara nyingi mabingwa huwa wanachukua ubingwa kupitia mfumo huu wa mpira wa moja kwa moja. Sio mpira ule ambao tunasema possession style of play, mpira wa kumiliki, soka biriani, soka dobenga, soka sambusa. Huu sikumbuki hiyo soka minyamanyama hivi lini katika miaka karibuni imewekwa hapa watu ubingwa. Michuano yote ya CAF, yani AFCON, yani CHAN, ligi ya mabingwa barani Afrika mpaka kombe la shirikisho.
Hata Ahali pia huwa hawachezi hivi.
Ahli, Wydad, yani mabingwa wote wewe wataje. Hata kwenye mataifa, hata Morocco walivyochukua CHAN, lakini hata kwenye AFCON wanaochukua direct football, direct football. Lakini uzuri tu kwamba kwenye matimu makubwa haya mpira kuna kuwa na flexibility, wanakuwa na mnyumbuliko. Wakati mechi kichezo, kuna wakati wakiamua kucheza mpira wa kumiliki hawashindwi. Kwa sababu unaposema hivyo sio kwamba hawezi kucheza mpira mwingine kwa malengo maalum, pengine wanaongoza labda tatu, alafu hawataki kujihatarisha wewe uje kuleta madhara, wanaweza wakacheza possession style of play, yani unacheza kwa kumiliki. Lengo ni kujilinda, yani badala ya kupaki basi unajilinda kwa kukaa na mpira mpinzani asipate. Lakini kwenye kutafuta ushindi, direct football ambao ni pasi chache za haraka kufika kwa mpinzani. Hai entertain, haitaki sana pasi nyingi ili ufike kwa mpinzani. Ni pap inapigwa. Pasi hata zikipigwa nyingi lakini mwelekeo ni mbele. Zikipigwa za pembeni na nyuma ni pale tu inapobidi. Ndio kocha Robertinho muumini wa hivyo. Na naamini Simba walijiona kwamba katika miaka yote katika misimu mitano iliyopita Simba wanagota kwenye hatua robo finali. Style yao ni ile soka biriani, possession style of play, unamiliki mpira, unamiliki mpira. Haikuweza kuwavusha kwenye hatua ya robo. Pengine maono makubwa ya viongozi wa Simba wakaona vizuri mpate kocha ambaye analeta mchanganyiko wa aina nyingine ya mpira ambayo ndio huhakikishia mataji. Sasa wamemchukua Robertinho. Akitoka Vipers alikufanikiwa kuifanya ichukue ubingwa na mabao 69 aliyosema, lakini aliwezesha for the first time kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wakicheza dhidi ya TP Mazembe katika mechi ya playoff walitoka bila bila Uganda, bila bila Lubumbashi. Penati wakafuzu wao. Simba wamemvuta. Kumvuta kwake manake wamepata kile nilichokisema, maarifa ya ziada ya namna ya kucheza katika soka la kiushindani la Afrika. Unatakiwa pia ujue jinsi ya kucheza direct football. Kwa hiyo Simba tayari kwa sababu wanao mpira wa kumiliki kiasili kwa muda mrefu wamekuwa wakiucheza. Hata Mgunda boli litembee ndo mule mule tu, hata kina Venja Brock, kina Gomez, kina nani Patrick Aussems, wote waliopita pita, pata kwa waliopita kwa muda mfupi kama Masudi Juma, wote ni Matola mwenyewe, wote wanacheza mpira unatambaa chini. Kwa hiyo amemleta Robertinho, anakuja na testi nyingine ya football inafanya Simba wawe na yote miwili. Issue ni kwamba labda ni kwa muda gani sasa mfumo wake huu wa mpira wa moja kwa moja ataweza kuingiza kwenye uchezaji wa Simba kwa ukamilifu, lakini wakati huo awe na wachezaji wanaoendana na mfumo huo. Hiyo sasa ni mchakato, ni kidogo kidogo, haiwezi kawa ghafla kivyo. Ndio maana Simba wanacheza mixed kind of play hivi karibuni, muonekano akicheza wakati wa kumiliki wanamiliki, kama mechi unakumbuka dhidi ya Singida Big Stars, Simba walimiliki sana mpira, lakini wakati wa direct football utashuhudia hilo, viashiria vyake ni pale ambapo unamuona Manula anadaka mpira badala ya kuanza kwa mabeki wake wakati, ambao huo ndio style ya kuanzisha mpira build up kwenye kumiliki, badala yake anapiga ndefu kwa mpira unapita juu unaenda kwenye final third. Ile ni dalili kwamba kuna tayari vianza vijiishara vya kucheza mpira moja kwa moja. Sasa kwenda kukutana na Vipers, maana yake ni kwamba kocha Robertinho ana advantage, anawajua wachezaji wengi mule, wengi, sisemi wote, kwa sababu hivi karibuni wameimarisha kikosi chao na ni Vipers. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao ni maingizo mapya ambao kocha Robertinho hajawahi kuwaongoza. Hapa nazungumzia mchezaji kama Ivory Coast, striker yule anacheza katikati pale, kwa sababu kocha mpya kwanza, wao wamepata kocha mpya Bento Bianchi, yule ni raia wa mchanganyiko wa Spain Brazil. Yeye mara nyingi mfumo wake katika mechi za karibuni ameonekana akicheza 4-3-3. Sasa katika kuwapanga kwake pale unaona kuna maingizo mapya. Mtu kama huyo nakwambia anaitwa Ahmed Desire Titi, ndio anacheza namba 9 pale. Huyu Robertinho hamjui, ni mpya. Lakini wakati mwingine anaweza akatumia Karim Gandu. Huyu Robertinho hakuwahi kumnani Kuwa naye kwa sababu amesajiliwa karibuni kutoka klabu ya Jinja. Lakini pia kuna wachezaji kama kina Kiza Martin ametoka Express ni hivi karibuni. Na kuna mwingine mmoja hivi si Mkongole, nimesahau kidogo jina lake, lakini ni wachezaji, kuna maingizo mapya. Kwa hiyo Robertinho wengi anawafahamu. Hapa nazungumzia kina Juuko Murshid, kina Bright Akunani, lakini kina Milton Karisa, kina Karimu Watambala, sio? Abdul Karim Watambala anawajua jua. Lakini maana yake ni kwamba si wote anawajua. Lakini ni advantage kwamba chochote watakachotumia kama ni wanataka kucheza direct football, yeye ndo master wa huo mpira. Kwa hiyo inakuwa kaji advantage kidogo kwa Simba. Lakini kuna kingine ni kwamba hapa tunapozungumza kwa maana current form, viwango vya sasa kwenye ligi zao, Simba hapa iko juu kwa sababu Simba kwenye ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa mechi 23 ina pointi 54, ina mabao 55, imeruhusu mabao 14. Hii ni performance, yani kiwango cha ufanisi cha asilimia 78.26, kwa sababu unapokuwa na pointi 54 badala ya pointi 69, kwa sababu kwa ligi ya ndani.
Kwa ligi ya ndani.
Wale Vipers kwao kule ni watatu kwenye msimamo sasa hivi. Wanaongoza Kampala City Council, wao wanashika nafasi ya tatu. Katika mechi 15 walizocheza, badala ya kupata pointi 45, maki point mechi 15 point mara tatu, pointi 3, takiwa na pointi 45 as maximum, wao wana pointi 28. Pointi 28 maana yake ni performance ya asilimia 62.222, kwa sababu 28 katika pointi 45 itakiwa azipate. Mabao wamefunga 19, wameruhusu 5. Si ndio? Hii ndo hali ya Vipers kwenye ligi ya ndani. Sawa eh? Lakini nimehitaji hivyo kusudi kwa sababu Vipers inaonekana wakicheza nyumbani wanakuwa tofauti wakicheza na ugenini. Katika ligi ya ndani kwa mfano, wakicheza nyumbani wamecheza mechi 8. Katika zile mechi 15 walizocheza, 8 wamecheza nyumbani. Katika mechi 8 wameshinda 6, sare 2. Katika mabao 19 nilosema wanayo magoli 16 wameyafunga nyumbani. Awe wamefunga matatu tu, nyumbani wamefunga magoli 16. Alafu wameruhusu bao moja nyumbani. Kwa hiyo nyumbani wanakuwa tofauti tofauti. Ndio maana sishangai hata Horoya wamecheza nao pale ni bila bila. Wameenda kucheza TP Mazembe pale bila bila. Sasa maana yake hapo kuna kitu hapo juu ya namna Vipers wanavyocheza wakiwa nyumbani. Maana yake kina Juuko Murshid na wenzake wanakuwa imara zaidi katika eneo la ulinzi. Kwa mfano katika mechi dhidi ya Horoya, mtu kama Juuko Murshid peke yake alicheza pasi 55. Yeye peke yake.
Ni beki huyo.
Beki Juuko Murshid wanamjua vizuri Simba, si mchezaji wa zamani. Aliwahi kuwepo katika Simba iliyofanya vizuri mwaka 2018 19 mpaka ikafika robo finali ya ligi hii ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba ile kina Okwi na kina Nicolas Gianni, kina James Kotei, kina Kapombe kama kawaida, kina Shabalala, Manula, Boko, Kagere, sio? Kina Niyonzima, nadhani Nazana Kulibali, yeah. Kwa hiyo wanamjua Juuko Murshid. Yeye ndo anamtegemea pale nyuma pale. Mfumo nimesema 4-3-3. Sasa tunapoamini katika kucheza. Tunaposema 4-3-3, Simba nao huwa wanatumia mfumo huu. 4-3-3 katika kucheza kwao. Issue ni kwamba hivi karibuni kumekuwa na swali mwalimu namna gani ya kuwatumia kwa pamoja mtu kama Chama na Saido Ntibazonkiza. Mmoja atoke pembeni, mmoja atoke kati au vinginevyo. Lakini imeonekana vyote kwa vyote wanakuwa na manufaa kwenye timu ya Simba katika kucheza kwenye mechi zinazoonekana hasa za kwenye ligi ya ndani, lakini hata kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukiondoa mechi dhidi ya Raja ambayo mimi naona ni exceptional, ila watu tu wanataka kulinganisha linganisha tu. Wale wako well, wako juu juu juu. Ndio maana timu ya tatu kwa ubora barani Afrika ikiwa na pointi 41.
Wana milima yao
Yes, wana standard wameziseti. Timu kama Simba na nyinginezo, Simba uje ni ya 12 kwa ubora wa viwango vya CAF ikiwa na pointi 25. Raja ni nambari 3 ikiwa na pointi 41. Wengi wanahoji sana kwa sababu wanakumbuka hapo kwa Mkapa zishapita timu ambazo kuna nyingine moja ina ukubwa kuliko Raja. Ahli washanyanyasika mara mbili hapo. Kwa hiyo unaona inakuwa vipi? Mambo yanabadilika, sio? Ehe. Sasa narudi pale pale ni kwamba kwenye kikosi Vipers Japo wao ni wageni katika michuano hii, lakini sio kuwachukulia poa. Na hasa ongezeko hili la kuimarisha kikosi imefanyika hivi karibuni la wachezaji niliokutajia, akiwemo huyo Ahmed Desire ambaye ni Ivory Coast, lakini na wazawa kama mtu kama Martin Kiza, wenyewe wanatamka Chiza, sisi tunatamka tu Kiza, lakini wenyewe Kia kuna Chiza, lakini pia pamoja na huyu Karim Gando na mwingine. Lakini kingine ni kwamba kuja kwa kocha mpya, alafu kuna ongezeko la wachezaji wapya ambao wengine wanaanza kikosi cha kwanza akiwemo center forward huyu Ahmed Desire. Manake napo kuna kachangamoto fulani hivi tunatarajia. Manake hiyo inaitwa muunganiko ule, chemistry. Inaweza ikawa haijaiva kihivyo. Lakini the same same na Simba, kocha Robertinho hana muda mrefu tangu atue Simba. Hajatrain nao vya kutosha kiasi kwamba aseme hii Simba inayocheza ndo timu yangu ninavyotaka. Kwa sababu kama unakumbuka alipoasiri tu alikuwa na timu Dubai, si ndio? Kwa ajili ya training. Lakini Dubai kule walikuwa chini ya siku 10. Hizo hizo chini ya siku 10 kulikuwa na mechi mbili. Mechi dhidi ya ile timu ya Yemen, mechi dhidi ya ASK Moscow. Yes. Si ndio? Kwa hiyo ina maana zile siku mbili hakukuwa na training. Na baada ya hapo amerudi akaenda Brazil kushughulikia matatizo sijui kibinafsi, aliruhusiwa na uongozi wa Simba. Amerudi tarehe 17, 18 na mechi na Mbeya City. Kwa hiyo tuwezi kusema kama amesha nani kihivyo. Isipokuwa Simba pia faraja inakuja kwamba mbali na uzoefu wao, lakini pia wana baadhi ya wachezaji kwenye kiwango sana, akiwemo Moses Phiri amerejea. Moses Phiri ni kinara wa mabao katika kikosi cha Simba. Mpaka anaumia mara ya mwisho na kukosekana kwenye kikosi cha kwanza, alikuwa kwenye ligi amecheza mechi 17, amecheza dakika 1443, amepiga mashuti 44 ambayo ndo mpaka sasa, japokuwa hajacheza mechi nyingine mpaka Simba inatimiza mechi 23, lakini yeye ndo alopiga mashuti mengi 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 kwa attempt kufunga. Mashuti 44, 20 on target, mabao 10, assist 2. Huyu Phiri anarudi kikosini. Ni juu ya mwalimu kumtumia au kutomtumia, kwa sababu katika mechi zilizopita hakumtumia kihivyo. Inawezekana bado hajana utimamu wa kiafya kivile, tofauti na mashabiki wanaofikiri. Maana utasikia we jenerali yupo alafu muanzishi. Hapana. Amna kocha mchezaji wake nyota animhakikishia mabao na assist eti amwache nje kirahisi rahisi. Kwa vyovyote vile nafikiri alikuwa utimamu wa kiafya bado hujawa 100 100, ndio maana alikuwa anamwacha nje. Sasa nadhani sasa hivi atakuwa ameimarika zaidi. Lakini hata huyo Boko kwenye ligi mpiga mashuti 29, 18 on target, ana mabao 9, assist 1. Lakini hapa tunazungumzia michuano ya kimataifa. Mechi dhidi ya Horoya, miongoni mwa wachezaji walicheza vizuri sana kule ugenini. Ukimwondoa Chama, mimi naona alicheza vizuri sana Chama siku ile, alicontrol tempo ya mechi kwa upande wa Simba kiasi kwamba mpaka akaposesi 55% na attempt walifanya wao nyingi Simba 11 dhidi ya wageni ambao walifanya attempt 9. Lakini ukimwondoa Chama, kwangu mimi nilivyoangalia ile mechi dhidi ya Horoya, Boko ndo anayefuatia. Japokuwa alikosa mabao na watu wanajadili sana kukosa mabao, lakini kila mara anasisitiza kwa nini hakukuwa na mwingine alokosa mabao kabla ya Boko. Kwa nini alikosa yeye? Ni kwamba alikuwa anajua namna gani ya kufika maeneo sahihi na kwa wakati. Bahati mbaya kwake siku hiyo hakuwa na ile bahati au useme, manake wakati mwingine siku nyingine unaamka mambo yanakataa. Anaenda sehemu sahihi, sehemu ambazo huwa anafunga. Ndio maana tunaona na ukiondoa Moses Phiri mwenye mabao 10 anafuatilia na mabao 9. Lakini kwenye mechi ile ya Horoya ili mkatele dakika 57 pasi nzuri sana kutoka kwa Chama. Dakika 79 pasi nzuri sana kutoka kwa Kibu Dennis, Kibu D. Dakika 88 pasi nzuri sana kutoka kwa Chama ambayo at least alipiga lakini ikawa blocked. Lakini Chama mwenyewe naye alikosa katika dakika 74 nafasi ambayo huwa anafunga au anatoa pasi kwa wenzake. Ndio maana ana assist 14 kwenye ligi, ana mabao 3, ana pre assist 14, kachangia mabao 31 kati ya mabao 55 ya Simba walionayo, ambao ni mchango wa mabao wa zaidi ya 57% kwa Chama. Lakini siku ile imekataa. Kwa hiyo mambo kule yamekataa Horoya, ambako Simba walifanya mengi kwa usahihi hasa kuelekea mwishoni. Kwa sababu mwanzoni hakukuwa na chamano alifanya kuelekea kwenye lango la upinzani. Kwa sababu mpaka dakika 68 Simba haina shuti lolote la kulenga lango la Horoya. Nazungumzia ile mechi ile. Lakini walipokuja alipofanya mabadiliko akaingia Boko, akaingia Kibudi, Simba ilibadilika ikawa inafika mara nyingi na nafasi za kufunga zilipatikana japo hawakuzitumia. Sasa ile pale kuna mambo mengi chanya japokuwa walifungwa 1-0. Wamekuja da home wanacheza na Raja Casablanca. Raja ndo kama tulivyosema ni yani twende mbele turudi nyuma. Unaweza kusema wao wanacheza 11, sisi tunacheza 11. Wao wana miguu miwili, sio wana miguu miwili.
Wapambane.
Hapana, tuje wa kweli tu wakati mwingine. Raja ile ukuja Ipo kwenye kiwango sana, na hivi karibuni wameboresha kikosi chao. Kwa mfano kukumbushia tu, maana hapa tunajadili mechi Simba na Vipers.
Okay. Mzee wa data, zimepita siku kadhaa hatujaonana. Nimefurahi kukuona leo.
Nami pia nimefurahi sana kukuona Sheikh.
Sawa. Umependeza.
Nawe pia.
Asante. Mbwaduke, nataka tuzungumze kuhusu michuano ya kimataifa. Tuanzie kwanza hapa kwa Simba Sports Club ambaye tayari washaanza safari au tayari washaelekea pale Uganda kwenye mchezo dhidi ya Vipers. Hawa Vipers ndio ambao watu wanaona kama Simba anaweza kupata ushindi nje na ndani kwa michezo yote hii miwili. Kila mtu anazungumza la kwake, anataka kupata ufahamu mzuri kuhusu hawa Vipers, namba walizokuwa nazo, uwezo wa wachezaji wao na aina ya soka wanalocheza. Simba wanakwenda kutegemea kupata mchezo wa aina gani?
Kwa ujumla kama ilivyo kawaida katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, ligi ya mabingwa, hatua ya makundi, kwanza kwa ujumla tu huwa hakuna timu rahisi, hakuna timu nyepesi, manake vivyo hivyo kwenye mechi hakuna mechi nyepesi. Na hatua ya makundi tofauti na watu wengi wanavyofikiri kwamba unajua ukicheza nyumbani kuna namna ya kucheza, kucheza ugenini. Mimi naona hizo sio dhana sahihi, kwa sababu hatua ya makundi ni ligi. Yaani kote mwisho wa siku unatakiwa upate pointi 3. Wanachanganya na knockout stage, yani ile hatua za mtoano. Mtoano kwa kanuni za CAF, bao la ugenini lina nguvu zaidi kuliko la nyumbani, hasa pale inapofikia mahala matokeo yenu yamelingana. Kwa hiyo mwenye bao la ugenini anakuwa na advantage zaidi. Ndio maana hata Simba iliwahi kutolewa mfano na UD Songo kwa faida ya bao la ugenini la UD Songo walipopata hapa 1-1 sare, kule ilikuwa barren draw ya bila bila. Lakini pia Jwaneng Galaxy kule Simba alishinda 2-2 kama unakumbuka msimu wa 2021-22, lakini Dar es Salaam Simba wakafungwa 3-1, ikatai 3-3, matokeo yakalingana. Mabao ya ugenini ya Jwaneng Galaxy yakawabeba. Kwenye makundi ukiweza unatakiwa upige kote. Yeah? Wala sio swala lile kucheza kiujanja ujanja kimehesabu mehesabu kwenye makundi, mimi ninavyofikiri hapana, kwa sababu unachotakiwa ukiweza ushinde, ikibidi basi uambulie hata sare, kwa sababu mwisho wa siku unachotaka uambulie points, kwa sababu hii ni ligi yenye timu 4, mechi 6, 3 mzunguko wa kwanza, 3 mzunguko wa pili, tunaweza kusema hivyo. Sasa Simba inakwenda kucheza na Vipers uwanja huko Katende, huko St Mary. Vipers ni timu mpya katika hatua ya makundi ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tangu waanzishwe hawajawahi kwenye hatua ya makundi.
Ni timu mpya.
Naweza kusema ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo nikisema mpya namaanisha kwenye michuano hii kufikia hatua ya makundi. Miaka nyuma washakushiriki hawajawahi kufika hatua hii ya makundi. Nani alifanya hivyo? Ni kocha wa Simba Robertinho. Aliwezesha kwanza, ilichukua ubingwa kwa kuweka records ikifunga mabao mengi 69 ambayo katika ligi kuu ya Uganda, yani msimu uliopita akiwa Vipers, kocha huyu wa Simba Robertinho Brazil aliwezesha kufunga mabao 69 ambayo ni record katika ligi kuu ya Uganda. Tangu 2010 hakuna timu iliwahi kumaliza ligi ikiwa na mabao 69. Kwa sababu nakumbuka KCCA washawahi kufunga mabao 61, 57, Vipers wenyewe washawahi kufunga mabao 56, lakini msimu uliopita Vipers wamechukua ubingwa akiwa na mabao 69 kwa sababu ya utundu wa ufundi wa kucheza wa mwalimu Robertinho ambaye ni muumini wa direct football, mpira wa moja kwa moja ambao kanuni yake ya msingi, sorry, kila pasi lengo iende mbele mbele, sio pasi za pembeni, sio pasi za nyuma. Kila mpira uende kwenye final third ya mpinzani, kwenye eneo la mwisho la mpinzani, ugombewe kule, wakiokoa ije second ball inatumiwa. Wasipoweza kuokoa wapinzani, manake inatumiwa, inapatikana nafasi ya kuweza kupiga mashuti mfunge mabao. Kwa mtindo huo unafunga mabao mengi, na kimsingi michuano ya Afrika mara nyingi mabingwa huwa wanachukua ubingwa kupitia mfumo huu wa mpira wa moja kwa moja. Sio mpira ule ambao tunasema possession style of play, mpira wa kumiliki, soka biriani, soka dobenga, soka sambusa. Huu sikumbuki hiyo soka minyamanyama hivi lini katika miaka karibuni imewekwa hapa watu ubingwa. Michuano yote ya CAF, yani AFCON, yani CHAN, ligi ya mabingwa barani Afrika mpaka kombe la shirikisho.
Hata Ahali pia huwa hawachezi hivi.
Ahli, Wydad, yani mabingwa wote wewe wataje. Hata kwenye mataifa, hata Morocco walivyochukua CHAN, lakini hata kwenye AFCON wanaochukua direct football. Lakini uzuri tu kwamba kwenye matimu makubwa haya mpira kuna kuwa na flexibility, wanakuwa na mnyumbuliko. Wakati mechi kichezo, kuna wakati wakiamua kucheza mpira wa kumiliki hawashindwi. Kwa sababu unaposema hivyo sio kwamba hawezi kucheza mpira mwingine.
Kwa malengo maalum, pengine unaongoza labda tatu, alafu hawataki kujihatarisha wewe uje kuleta madhara, wanaweza wakacheza possession style of play, yani unacheza kwa kumiliki. Lengo ni kujilinda, yani badala ya kupaki basi unajilinda kwa kukaa na mpira mpinzani asipate. Lakini kwenye kutafuta ushindi, direct football ambao ni pasi chache za haraka kufika kwa mpinzani. Hai entertain, haitaki sana pasi nyingi ili ufike kwa mpinzani. Ni pap inapigwa. Pasi hata zikipigwa nyingi lakini mwelekeo ni mbele. Zikipigwa za pembeni na nyuma ni pale tu inapobidi. Ndio kocha Robertinho muumini wa hivyo. Na naamini Simba walijiona kwamba katika miaka yote katika misimu mitano iliyopita Simba wanagota kwenye hatua robo finali. Style yao ni ile soka biriani, possession style of play, unamiliki mpira, unamiliki mpira. Haikuweza kuwavusha kwenye hatua ya robo. Pengine maono makubwa ya viongozi wa Simba wakaona vizuri mpate kocha ambaye analeta mchanganyiko wa aina nyingine ya mpira ambayo ndio huhakikishia mataji. Sasa wamemchukua Robertinho. Akitoka Vipers alikufanikiwa kuifanya ichukue ubingwa na mabao 69 aliyosema, lakini aliwezesha for the first time kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wakicheza dhidi ya TP Mazembe katika mechi ya playoff walitoka bila bila Uganda, bila bila Lubumbashi. Penati wakafuzu wao. Simba wamemvuta. Kumvuta kwake manake wamepata kile nilichokisema, maarifa ya ziada ya namna ya kucheza katika soka la kiushindani la Afrika. Unatakiwa pia ujue jinsi ya kucheza direct football. Kwa hiyo Simba tayari kwa sababu wanao mpira wa kumiliki kiasili kwa muda mrefu wamekuwa wakiucheza. Hata Mgunda boli litembee ndo mule mule tu, hata kina Venja Brock, kina Gomez, kina nani Patrick Aussems, wote waliopita pita, pata kwa waliopita kwa muda mfupi kama Masudi Juma, wote ni Matola mwenyewe, wote wanacheza mpira unatambaa chini. Kwa hiyo amemleta Robertinho, anakuja na testi nyingine ya football inafanya Simba wawe na yote miwili. Issue ni kwamba labda ni kwa muda gani sasa mfumo wake huu wa mpira wa moja kwa moja ataweza kuingiza kwenye uchezaji wa Simba kwa ukamilifu, lakini wakati huo awe na wachezaji wanaoendana na mfumo huo. Hiyo sasa ni mchakato, ni kidogo kidogo, haiwezi kawa ghafla kivyo. Ndio maana Simba wanacheza mixed kind of play hivi karibuni, muonekano akicheza wakati wa kumiliki wanamiliki, kama mechi unakumbuka dhidi ya Singida Big Stars, Simba walimiliki sana mpira, lakini wakati wa direct football utashuhudia hilo, viashiria vyake ni pale ambapo unamuona Manula anadaka mpira badala ya kuanza kwa mabeki wake wakati, ambao huo ndio style ya kuanzisha mpira build up kwenye kumiliki, badala yake anapiga ndefu kwa mpira unapita juu unaenda kwenye final third. Ile ni dalili kwamba kuna tayari vianza vijiishara vya kucheza mpira moja kwa moja. Sasa kwenda kukutana na Vipers, maana yake ni kwamba kocha Robertinho ana advantage, anawajua wachezaji wengi mule, wengi, sisemi wote, kwa sababu hivi karibuni wameimarisha kikosi chao na ni Vipers. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao ni maingizo mapya ambao kocha Robertinho hajawahi kuwaongoza. Hapa nazungumzia mchezaji kama Ivory Coast, striker yule anacheza katikati pale, kwa sababu kocha mpya kwanza, wao wamepata kocha mpya Bento Bianchi, yule ni raia wa mchanganyiko wa Spain Brazil. Yeye mara nyingi mfumo wake katika mechi za karibuni ameonekana akicheza 4-3-3. Sasa katika kuwapanga kwake pale unaona kuna maingizo mapya. Mtu kama huyo nakwambia anaitwa Ahmed Desire Titi, ndio anacheza namba 9 pale. Huyu Robertinho hamjui, ni mpya. Lakini wakati mwingine anaweza akatumia Karim Gandu. Huyu Robertinho hakuwahi kuwa naye kwa sababu amesajiliwa karibuni kutoka klabu ya Jinja. Lakini pia kuna wachezaji kama kina Kiza Martin ametoka Express ni hivi karibuni. Na kuna mwingine mmoja hivi, si Mkongo ile, nimesahau kidogo jina lake, lakini ni wachezaji, kuna maingizo mapya. Kwa hiyo Robertinho wengi anawafahamu. Hapa nazungumzia kina Juko Murshid, kina Bright Akunani, lakini kina Milton Karisa, kina Karimu Watambala, sio Abdul Karim Watambala, anawajua jua. Lakini maana yake ni kwamba sio wote anawajua. Lakini ni advantage kwamba chochote watakachotumia kama ni wanataka kucheza direct football, yeye ndo master wa huo mpira. Kwa hiyo inakuwa kaji advantage kidogo kwa Simba. Lakini kuna kingine ni kwamba hapa tunapozungumza kwa maana current form, viwango vya sasa kwenye ligi zao, Simba hapa iko juu kwa sababu Simba kwenye ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa mechi 23 ina pointi 54, Ina mabao 55, imeruhusu mabao 14. Hii ni performance, yani kiwango cha ufanisi cha asilimia 78.26, kwa sababu unapokuwa na pointi 54 badala ya pointi 69. Kwa sababu kwa ligi ya ndani.
Kwa ligi ya ndani.
Wale Vipers kwao kule ni watatu kwenye msimamo sasa hivi. Wanaongoza Kampala City Council, wao wanashika nafasi ya tatu. Katika mechi 15 walizocheza, badala ya kupata pointi 45, maki point mechi 15 mara tatu pointi 3, takiwa na pointi 45 as maximum, wao wana pointi 28. Pointi 28 maana yake ni performance ya asilimia 62.222, kwa sababu 28 katika pointi 45 itakiwa azipate. Mabao wamefunga 19, wameruhusu 5. Si ndio? Hii ndo hali ya Vipers kwenye ligi ya ndani. Sawa eh? Lakini nimehitaji hivyo kusudi kwa sababu Vipers inaonekana wakicheza nyumbani wanakuwa tofauti wakicheza na ugenini. Katika ligi ya ndani kwa mfano, wakicheza nyumbani wamecheza mechi 8. Katika zile mechi 15 walizocheza, 8 wamecheza nyumbani. Katika mechi 8 wameshinda 6, sare 2. Katika yale mabao 19 nilosema wanayo, magoli 16 wameyafunga nyumbani. Awe wamefunga matatu tu, nyumbani wamefunga magoli 16. Alafu wameruhusu bao moja nyumbani. Kwa hiyo nyumbani wanakuwa tofauti tofauti. Ndio maana sishangai hata Horoya wamecheza nao pale ni bila bila. Wameenda kucheza TP Mazembe pale bila bila. Sasa maana yake hapo kuna kitu hapo juu ya namna Vipers wanavyocheza wakiwa nyumbani. Maana yake kina Juuko Murshid na wenzake wanakuwa imara zaidi katika eneo la ulinzi. Kwa mfano katika mechi dhidi ya Horoya, mtu kama Juuko Murshid peke yake alicheza pasi 55. Yeye peke yake.
Ni beki huyo.
Beki Juuko Murshid wanamjua vizuri Simba, si mchezaji wao wa zamani. Aliwahi kuwepo katika Simba iliyofanya vizuri mwaka 2018 19 mpaka ikafika robo finali ya ligi hii ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba ile kina Okwi na kina Nicolas Gianni, kina James Kotei, kina Kapombe kama kawaida, kina Shabalala, Manula, Boko, Kagere, sio? Kina Niyonzima, nadhani Nazana Kulibali, yeah. Kwa hiyo wanamjua Juuko Murshid. Yeye ndo anamtegemea pale nyuma pale. Mfumo nimesema 4-3-3. Sasa tunapoamini katika kucheza. Tunaposema 4-3-3, Simba nao huwa wanatumia mfumo huu. 4-3-3 katika kucheza kwao. Issue ni kwamba hivi karibuni kumekuwa na swali mwalimu namna gani ya kuwatumia kwa pamoja mtu kama Chama na Saido Ntibazonkiza. Mmoja atoke pembeni, mmoja atoke kati au vinginevyo. Lakini imeonekana vyote kwa vyote wanakuwa na manufaa kwenye timu ya Simba katika kucheza kwenye mechi zinazoonekana hasa za kwenye ligi ya ndani, lakini hata kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukiondoa mechi dhidi ya Raja ambayo mimi naona ni exceptional, ila watu tu wanataka kulinganisha linganisha tu. Wale wako well, wako juu juu juu. Ndio maana timu ya tatu kwa ubora barani Afrika ikiwa na pointi 41.
Wana milima yao tuseme.
Yes, wana standard wameziseti. Timu kama Simba na nyinginezo, Simba uje ni ya 12 kwa ubora wa viwango vya CAF ikiwa na pointi 25. Raja ni nambari 3 ikiwa na pointi 41. Wengi wanahoji sana kwa sababu wanakumbuka hapo kwa Mkapa zishapita timu ambazo kuna nyingine moja ina ukubwa kuliko Raja. Ahli washanyanyasika mara mbili hapo. Kwa hiyo unaona inakuwa vipi? Mambo yanabadilika, sio? Ehe. Sasa narudi pale pale ni kwamba kwenye kikosi Vipers, japo wao ni wageni katika michuano hii, lakini sio kuwachukulia poa. Na hasa ongezeko hili la kuimarisha kikosi imefanyika hivi karibuni la wachezaji niliokutajia, akiwemo huyo Ahmed Desire ambaye ni Ivory Coast, lakini na wazawa kama mtu kama Martin Kiza, wenyewe wanatamka Chiza, sisi tunatamka tu Kiza, lakini wenyewe Kia kuna Chiza, lakini pia pamoja na huyu Karim Gando na mwingine. Lakini kingine ni kwamba kuja kwa kocha mpya, alafu kuna ongezeko la wachezaji wapya ambao wengine wanaanza kikosi cha kwanza akiwemo center forward huyu Ahmed Desire. Manake napo kuna kachangamoto fulani hivi tunatarajia. Manake hiyo inaitwa muunganiko ule, chemistry. Inaweza ikawa haijaiva kihivyo. Lakini the same same na Simba, kocha Robertinho hana muda mrefu tangu atue Simba. Hajatrain nao vya kutosha kiasi kwamba aseme hii Simba inayocheza ndo timu yangu ninavyotaka. Kwa sababu kama unakumbuka alipoasiri tu alikuwa na timu Dubai, si ndio? Kwa ajili ya training. Lakini Dubai kule walikuwa chini ya siku 10.
Hizo za chini ya siku 10 kulikuwa na mechi mbili, mechi dhidi ya ile timu ya Yemen, mechi dhidi ya ASK Moscow, si ndio? Kwa hiyo ina maana zile siku mbili hakukuwa na training. Na baada ya hapo amerudi akaenda Brazil kushughulikia matatizo sijui kibinafsi, aliruhusiwa na uongozi wa Simba. Amerudi tarehe 17, 18 na mechi na Mbeya City. Kwa hiyo tuwezi kusema kama amesha nani kihivyo. Isipokuwa Simba pia faraja inakuja kwamba mbali na uzoefu wao, lakini pia wana baadhi ya wachezaji kwenye kiwango sana, akiwemo Moses Phiri amerejea. Moses Phiri ni kinara wa mabao katika kikosi cha Simba. Mpaka anaumia mara ya mwisho na kukosekana kwenye kikosi cha kwanza, alikuwa kwenye ligi amecheza mechi 17, amecheza dakika 1443, amepiga mashuti 44 ambayo ndo mpaka sasa, japokuwa hajacheza mechi nyingine mpaka Simba inatimiza mechi 23, lakini yeye ndo alopiga mashuti mengi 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 kwa attempt kufunga. Mashuti 44, 20 on target, mabao 10, assist 2. Huyu Phiri anarudi kikosini. Ni juu ya mwalimu kumtumia au kutomtumia, kwa sababu katika mechi zilizopita hakumtumia kihivyo. Inawezekana bado hajana utimamu wa kiafya kivile, tofauti na mashabiki wanaofikiri. Maana utasikia we jenerali yupo alafu muanzishi. Hapana. Amna kocha mchezaji wake nyota animhakikishia mabao na assist eti amwache nje kirahisi rahisi. Kwa vyovyote vile nafikiri alikuwa utimamu wa kiafya bado hujawa 100%, ndio maana alikuwa anamwacha nje. Sasa nadhani sasa hivi atakuwa ameimarika zaidi. Lakini hata huyo Boko kwenye ligi mpiga mashuti 29, 18 on target, ana mabao 9, assist 1. Lakini hapa tunazungumzia michuano ya kimataifa. Mechi dhidi ya Horoya, miongoni mwa wachezaji walicheza vizuri sana kule ugenini. Ukimwondoa Chama, mimi naona alicheza vizuri sana Chama siku ile, alicontrol tempo ya mechi kwa upande wa Simba kiasi kwamba mpaka akaposesi 55%, na attempt walifanya wao nyingi Simba 11 dhidi ya wageni ambao walifanya attempt 9. Lakini ukimwondoa Chama, kwangu mimi nilivyoangalia ile mechi dhidi ya Horoya, Boko ndo anayefuatia. Japokuwa alikosa mabao na watu wanajadili sana kukosa mabao, lakini kila mara anasisitiza kwa nini hakukuwa na mwingine alokosa mabao kabla ya Boko. Kwa nini alikosa yeye? Ni kwamba alikuwa anajua namna gani ya kufika maeneo sahihi na kwa wakati. Bahati mbaya kwake siku hiyo hakuwa na ile bahati au useme, manake wakati mwingine siku nyingine unaamka mambo yanakataa. Anaenda sehemu sahihi, sehemu ambazo huwa anafunga. Ndio maana tunaona na ukiondoa Moses Phiri mwenye mabao 10 anafuatilia na mabao 9. Lakini kwenye mechi ile ya Horoya ili mkatele dakika 57 pasi nzuri sana kutoka kwa Chama. Dakika 79 pasi nzuri sana kutoka kwa Kibu Dennis, Kibu D. Dakika 88 pasi nzuri sana kutoka kwa Chama ambayo at least alipiga lakini ikawa blocked. Lakini Chama mwenyewe naye alikosa katika dakika 74 nafasi ambayo huwa anafunga au anatoa pasi kwa wenzake. Ndio maana ana assist 14 kwenye ligi, ana mabao 3, ana pre assist 14, kachangia mabao 31 kati ya mabao 55 ya Simba walionayo, ambao ni mchango wa mabao wa zaidi ya 57% kwa Chama. Lakini siku ile imekataa. Kwa hiyo mambo kule imekataa Horoya, ambako Simba walifanya mengi kwa usahihi hasa kuelekea mwishoni. Kwa sababu mwanzoni hakukuwa na chamano alifanya kuelekea kwenye lango la upinzani. Kwa sababu mpaka dakika 68 Simba haina shuti lolote la kulenga lango la Horoya. Nazungumzia ile mechi ile. Lakini walipokuja alipofanya mabadiliko akaingia Boko, akaingia Kibudi, Simba ilibadilika ikawa inafika mara nyingi na nafasi za kufunga zilipatikana japo hawakuzitumia. Sasa ile pale kuna mambo mengi chanya japokuwa walifungwa 1-0. Simba sasa wanaenda kucheza na Vipers. Ni wajibu wao sasa kuzitafuta zile pointi ambazo kama 2018 19 pointi 9 ziliwavusha. Sasa safari hii pointi 9 zile walizikusanya nyumbani. Hata msimu huu sasa hizo 9 kwanza make nyumbani hamna 9 tena, wana possibility ya kupata pointi 6. Tatu wazitafute kwingine. Kama 2020 21 waliwahi kupata pointi 3 kwa AS Vita, waliwahi kupata pointi 1 kwa El Merreikh. Assumptions ni kwamba kwa kutumia uzoefu ule ule sasa wakapate pointi. Ama kwa Vipers wakishindwa kuna fupa hilo la Raja wakienda kucheza kule Morocco akaziokote hizo pointi 3 ili wapate hizo 9 plus ili wafuzu. All in all, naiona nafasi ipo. Sasa inategemea karata yao hii ya kucheza dhidi ya Vipers wataitumia vipi. Wajue kwamba tunasema kwenye makaratasi Simba wako juu juu juu, lakini kwenye uhalisia uwanjani hawa ni wenzao wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Wangekuwa wepesi hivyo wasingefika hapa, lakini bado naiona kana kwamba
Umemsikia hapo Ramadhan Mbwaduke, mzee wa data, akikupitisha kwenye vile ambavyo ulikuwa unatamani kusikia. Tumegusa viunga mbalimbali ambavyo wewe ulikuwa unatamani kusikia, ambavyo vilikuwa vinakutatiza kwa namna moja ama nyingine. Simba anakwenda kuingiaje mchezo dhidi ya Vipers, Vipers wako namna gani? Umesikia hapo kwa udadavuo wenye hadhi ya kimataifa. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza kipo mikono salama, Albert Mringo nyuma ya kamera na kupa picha angavu yenye hadhi ya kimataifa. Wakati mwingine tena.
Kwa heri.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.